Siku chache baada ya rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore kutaka kupinduliwa na kunusurika kupinduliwa, lakini watu wanajiuliza nani alizuia maandamano hayo ya vurugu nchini Burkina Faso ambayo alikuwa analenga kwenda kumpindua Ibrahim Traore. Huyu ndiye kamanda aliyezuia mapinduzi ya majaribio ya kuuawa kwa Ibrahim Traore. Kamanda Oumarou Yabre ambaye ni mkuu wa kitengo cha ujasusi nchini Burkinabe ndiye kamanda ambaye amefanikiwa kuzuia majaribio yote ya kuuawa kwa Ibrahim Traore. Huyu hapa kama anavyoonekana. Lakini katika kurasa mbalimbali za vyombo vya habari ama mitandao ya kijamii, baada ya kuonekana kamanda huyu, watu wametoa maoni yao huku wakisema. Shafi Nai anasema kwa hiyo dabi ndo basi tena Simba. Rashidi Ramadhani, mtu wa maana kabisa huyu. Na Kimbonea anasema Mungu ambariki na kumwekea ulinzi. Constantine Martin, kila nikijaribu nisicheke na wowote naikumbuka Yanga. Prince Macheka anasema nchi nyingi za Afrika hazitaki viongozi bora, shida mafisadi wengi wanaona wanabanwa kwenye michongo yao. Sharif Mwanzi anasema mwisho atapindua yeye. Ramadhani Saleh Midorke anasema kamanda kabisa. Edislaus Beda Kambona anasema kimpandisha cheo basi na yeye ndo atakuwa Yuda, atakuja kumpindua. Salum Bigi anasema mtu wa maana sana huyo. Moses William anasema nashangaa Magufuli anauawa, Kamanda Muliro anaangalia tu halafu analeta kanu. Huyu analeta mambo yake hapo. Mosi Shija anasema na huyu ndo atakuja kumpindua. Rashidi Kajoka anasema apandishwe cheo huyu mzalendo wa nchi yake. Kapungu anasema aweke namba yake, wenye kupenda Uafrika tumtupie hata la 2000 mara idaye awe tilionea. Vasco Amon anasema da, jamaa mtu na nusu kanipigia anataka kumwombee, nimesema asipate tabu, tunafunga kwa ajili ya kumwombea. Baba Juna anasema noma huyu. Baraka Mgina anasema hongera sana kwake. Amir Damian anasema jitu la kazi. Serapion Kasenene anasema Maarabu yote chanzo kikuu cha migogoro Afrika, hapo wanamwandalia bomu la petroli super yatamuuza tu kwa gharama yoyote. EAST and the West wana remote haya majitu Maarabu yalitunza Ulaya na hii mpaka Kristu arudi, vinginevyo Waarabu watiwe adabu kwa kufungiwa minyororo visingizioni. Huyu Saidi Haruna anasema mkataa pema pabaya pana mwita, ngoja ya wakute kama ya Libya baada ya Gaddafi kuuliwa. Jack Obi anasema watu hawajaamua tu. Furaha Upendo anasema Mungu akubariki. Julius Rutairwa anasema Waafrika akili hamna. Godfrey Abich huyu ndiye atakayempindua. Frederick Ndomba anasema Afrika bado sana. Bahati Anastasia Mwashambwa anasema hongera kwake, Mungu azidi kumlinda huyu, naye ni mtu muhimu sana. Maskut anasema la ala awazishie ulinzi wote wenye nia njema na nchi yao. Kapungu KP Taft KP anasema big up, ukiwa upande sahihi Mungu yu pamoja nawe. Acheni mambo hizo wa Burkinabe, mmepewa mtu sahihi, mwataka nini hao warewezi waweka mbinu wa wataware. Emmanuel Simbeye anasema vita ya uchumi ni ngumu kuliko vita yoyote duniani. Hongera kwa kamanda huyu kuokoa uhai wa Ibrahim. Kwa sasa amejua kuwa ana maadui wengi, kuwa makini. Abdul Mgogo anasema kongole kwake. Wema Lutatina anasema Mungu akulinde kamanda. C Enoch anasema Mungu akubariki kamanda. Ezekiel Mgeni anasema safi sana. Moses Makau anasema amepoa, amepoa tajiri, hana baya, ngoja nikaokote. Alo. Jafal Waziri anasema kwani aloposti hii taarifa ni nani? Maximilian Emmanuel anasema Mola amzidishie uzima. Hadija Ali anasema amefanya vizuri sana. Emmanuel Kulanga anasema Mungu amwepushe na mabaraa yote. Barakaeli Mbise Anasema vijana wenye michango kwa taifa lao, chana na hawa wa kwetu wanakimbizwa na mende. Ronald Lazaro anasema huku kwetu wanakamata viongozi wa Chadema kwa sababu ya kufanya mikutano ya hadhara. Dismas Kimbori anasema kutana na Muliro sasa, mwisho kwa Lissu, tukimpeleka Kibiti tumempoteza mama, bora Siro. Theobado Temba anasema alivyoingia ndivyo atakavyotoka. Pons Arno anasema uzalendo mbele. Abdulrahman anasema salute. Frederick Alphonse anasema huyu tunamsajili Chadema aje kumlinda Lissu. Tekwa Amri anasema anafaa sana. Samson Laseko anasema huo ndio usalama wa nchi, sio kusikia mipango ya harusi unajitokeza, kuna viashiria vya uasi. Kama askari ni kuzima uasi, sio mipango ya harusi. Mathayo Mwashambo anasema mapinduzi huwa ni mbegu ambayo huwa lazima ivunwe wakati fulani mpaka muwe mmefanya suluhisho na kiti husika. Nchi ile mapinduzi ni utamaduni wao. Veronica Mosha anasema Mungu wa mbinguni amlinde. Juma Mandali anasema baada ya kuona kapiga picha na mafia nikajua tayari. Oh. Nadhani anakumbushia picha iliyokuwa imeonekana hivi karibuni huko Burkina Faso ambapo Ibrahim Traore alikutana na baadhi ya viongozi wa nchi za Afrika akiwemo kiongozi ambaye alionekana. Na taarifa hii ipo katika page ya Kigogo Tena 2020, lakini anajiita Wagulimba OG kwenye ukurasa wake wa Facebook. Na tumeona tukuletee taarifa hii.